Mi sidhani kama kuna haja ya kumshindanisha Diamond Platnumz na wasanii wa Bongo hapa nchini kutokana na yale makubwa zaidi ambayo anayafanya. Mwangalia hii nyimbo ya Enjoy ambayo mpaka sasa ina takriban kama wiki tu imeweza kufikisha takriban ya watazamaji, yani viewers huko YouTube milioni 5. Ni kitu cha ajabu sana cha kushangaza. Leo hii umchukue Diamond Platnumz umshindanishe na wasanii wa hapa Bongo, utakuwa unawaumiza, kwa sababu msanii Diamond Platnumz kwa sasa sio level tena ya kuweza kuwashindanisha na wasanii wa Bongo. Huyu tumshindanishe na wasanii wakubwa barani Afrika pamoja na dunia nzima kama wakina Burna Boy, wakina Wizkid kwa hapa Afrika na huko katika bara Ulaya kama wakina Chris Brown. Ndio level za Diamond Platnumz kuweza kumshindanisha naye, kwa sababu tunaona wenyewe yale makubwa ambayo yanafanyika kwa sasa, ukizingatia tu hii ngoma ambayo kwa sasa ndio imekuwa ngoma wimbo wa taifa kwa hapa Tanzania pamoja na Afrika nzima. Ngoma ambayo imeweza kushika namba 1 on trending huko Nigeria ni kitu cha kustaajabisha sana, kwa sababu tunajua kwamba jina la Diamond Platnumz ndilo linawatoa watu kimasomaso, hasa pia wasanii mbalimbali ambao wamekuwa wakiomba collaboration kuweza kufanya nyimbo pamoja na yeye. Sasa ukizingatia ngoma zake mbalimbali ambazo kwa sasa tayari ameshaziachia zimeendelea pia kufanya vizuri, na hizi collaboration na wasanii mbalimbali, na collaboration hii ambayo iliweza kufanya na msanii JUX, bado ngoma imekuwa ya moto sana, ni ya moto kweli. Hili ni kombola ambalo limeweza kutumwa na kuweza kuteketeza uchafu wote, kuweza kuonekana kwamba ngoma hii ni ngoma ambayo kwa sasa imeendelea kushika chati katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile YouTube. Ukiangalia kwa sasa ina takriban ya watazamaji milioni 5 na ni wiki tu tangu iweze kuachiwa, na hii ni audio. Ikumbuke kwamba hii ni audio tu ndio imeachiwa katika mitandao ya kijamii, na bado tunasubiria video. Video yake sasa itakuwaje kama tu audio imeweza kufikisha watazamaji takriban ya milioni 5 ndani ya wiki? Je, video akiiachia itakuwaje? Hii ndo wasanii wa Bongo pamoja na Afrika wajifunze yale yote ambayo msanii Diamond Platnumz anayafanya. Itakuwa ni funzo tosha sana kwa wasanii mbalimbali kuweza kujifunza kinagaubaga ngoma za Diamond Platnumz pamoja na janja ambazo anazitumia kuweza kufanya ngoma zake kufika mbali, level za kimataifa zaidi. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi tu Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama neno subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante sana, asante.